Lakini napenda niwaeleze wenzangu, wananchi huku kwenye mazingira kama haya, wakati mwingine kuna shida kubwa sana. Watu wengine wanakuwa wako huko hawajui shida za wananchi huku. Lakini mimi niwapongeze hiyo asasi na viongozi wa eneo hili na hao wenzetu walivyochukua. Hawa jamaa, hebu imagine kituo zahanati kama hii ingelikuwa haipo, angelikuwa wanakwenda wapi? Kwa hiyo hawa ni wadau wenzetu ambao wameisaidia serikali kuweza kupunguza hili tatizo, ili kuendelea kupunguza changamoto za kina mama, vifo vinavyotokana na uzazi, kumuunga mkono mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kama mnavyojua amekuja na mpango wa Mama wa usafiri dharura pale inapobidi wakina mama waweze kuweza kujifungua ili kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi nauchukulia huu msaada wa hizi gari ambulance na hawa Wajerumani walivyotusaidia na serikali yetu ni msaada ambao uko kabisa na malengo ya serikali yetu. Kama unavyojua kutoka hapa kwenda Arusha, kama Arusha makao makuu kule Arusha ni kilomita 50 na kitu. Sasa wakina mama wengi na hapa Losinoni mmepakana na Meru. Kwa hiyo Kisimiri, na nimefurahi kusikia kwamba watu wa kule nao wanakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo tunaona haya maeneo ni yale hard to reach areas magumu. Kwa hiyo mimi nadhani Wajerumani wale walikuwa wameshauri gari moja libaki huko. Lakini hata sisi kama serikali tunaona umuhimu wa ambulance moja kuwa hapa. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kwa nafasi yangu nitashirikiana pia na uongozi wa halmashauri ili tuweze kuendana vizuri, kwa sababu tunapokuwa tuna wadau ni vizuri kuwalinda wadau wasiondoke na bila kuwaudhi, kwa sababu wanaendelea kutusaidia kucomplement juhudi za serikali. Lakini tunaamini this time wenyewe mmeshuhudia, tumeona barabara imeboreshwa. Barabara haikuwa hivyo, lakini fedha nyingi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha nyingi kuliko kawaida kwenye sekta ya elimu, sekta ya barabara, sekta ya afya. Fedha zinaletwa nyingi. Na ndio maana ninaona hata hiyo barabara imeboreshwa na nimesikia tena inaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na nitaongea na Nkia, meneja wa TARURA wa Arumeru, ili kuendelea kusisitiza kusudi barabara iweze kufikika kirahisi sana.
Nashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kutusaidia sana na kutujali, na ndio maana sasa hivi tuna zahanati kwa kila kijiji, na kwa swala la umeme, barabara na swala la maji. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi nzuri anachofanya kwa Tanzania. Kwa nashukuru sasa hivi kupitia Mheshimiwa Rais kitengo cha TARURA kwa barabara ya iendayo kutoka Losinoni Juu Kisimiri ni barabara nzuri inapitika saa yote, na nashukuru sasa hivi kwa maana tayari wilaya imetenga hela kwa ajili ya kumalizia hiyo barabara. Niseme tu pia ninashukuru kwa ajili ya umeme. Umeme imeingia kijiji cha Losinoni Juu, nimebakia tu siku chache kusambazwa umeme kwa kila mwananchi wa kijiji hiki.